Nitumie fursa hii pia kupongeza sana halmashauri zote ikiwemo hii ya wilaya ya Mufindi. Mimi niko very proud, naongoza halmashauri ambazo zina perform vizuri sana. Leo hii tuko mwezi wa 5, halmashauri ya wilaya ya Kilolo, taarifa za jana nimewaambia mapato wamekusanya 101%. Halmashauri ya wilaya ya Mufindi mmekwenda mko 88. Mafinga 96% ya mapato. Manispaa 108.5%. Iringa DC wako 89%. Bado tuna mwezi mzima wa sita hatujaumaliza. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza halmashauri zote, wenye viti wote, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wote. Kazi yenu ni excellent kwenye mapato. Elimu, nyie mnajua tumefanya vizuri sana kwenye elimu. Kidato cha pili, kidato cha nne, kidato cha sita, darasa la saba. Napongeza sana halmashauri zote kwa mafanikio haya makubwa ambayo yamepatikana katika sekta ya elimu. Kwenye utatuzi wa migogoro tumefanya vizuri sana. Ziara yangu ya awamu ya kwanza tulipata kero zaidi ya 1000. Ziara ya juzi tumepata kero nadhani 200. Tumeporomoka, tumeshuka. Kwa hiyo hii inaashiria kazi kubwa inafanywa na wataalamu na halmashauri zetu na serikali katika kuwapelekea wananchi maendeleo. Hongereni sana kwenye eneo hili. Kabla sijamaliza, Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nataka nisisitize jambo moja. Tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2020 tulipokea ripoti ya tume niliyoiunda kwa ajili ya kushughulikia mgogoro wa chai, na tulikuwa kwenye ukumbi huu. Tulipopokea taarifa ile, tulielekeza ndugu zetu hawa kuanza kulipa mapato kwa mujibu wa sheria. Ilibainika jumla ya mapato yaliyotakiwa kulipwa kwa mujibu wa sheria tangu kuanzishwa kwa makampuni haya ilikuwa ni bilioni 11.7, lakini wao wakawa wamelipa takriban bilioni 2 na ushe. Kwa hiyo tukawa tumebaki na takriban bilioni 9 ambazo walikuwa wanatakiwa kuzilipa. Lakini tulielekeza kwamba sasa ndugu zetu hawa waanze kulipa mapato kwa mujibu wa sheria, ili deni la nyuma muendelee kukaa kuliwekea utaratibu bilioni 9.6, lakini waanze kulipa kwa mujibu wa sheria ambayo ndiyo inayotuongoza badala ya kulipa kwa mujibu wa MOU. Na tuna makampuni matatu: kampuni ya Unilever, kampuni ya Kisigo na kampuni ya MTC. Taarifa nilizopewa hadi leo, makampuni yote haya hayajatii sheria. Wameendelea kulipa kwa kutumia mifumo ya zamani ya Memorandum of Understanding. Kwa hiyo tumepoteza mapato mengi. Tangu tarehe 12 mwezi wa 3 mpaka leo ni takribani zaidi ya miezi miwili. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niliona jambo hili halijanipendeza. Nchi yetu inaendeshwa kwa mujibu wa sheria na kila mtu ana wajibu wa kutii sheria. Sasa nilikuwa nauliza mara kwa mara, mkurugenzi, hela zimeanza kulipwa kwa mujibu wa sheria? Bado. Zimeanza kulipwa kwa mujibu wa sheria? Bado.
Bado wanaendelea kulipa kwa mujibu wa MOU wote kampuni tatu. Sasa eneo hili nikasema nilisisitize. Sielewi ni kwa nini hayo makampuni yote yanauwakilishi hapo. Kampuni Unilever, MTC, Kisigo mpo. Sasa mimi niwaambie rafiki zangu jambo moja. Mimi huwa si compromise kwenye issue ya mapato. When it comes to revenue and tax, I don't compromise. I don't compromise. Na kama mkitaka kujua rangi yangu halisi, mcheze na mapato ya serikali. Sasa nimeona katika hili mnataka kuleta dharau. Mkurugenzi, ninawapa wiki mbili wakurugenzi wote hawa. Leo Jumaa ngapi kwanza? Alhamis. Wote nawataka Jumanne ijayo. Kwa tarehe ngapi? Tarehe 2. Tarehe 2 Jumanne ijayo nawataka wakurugenzi wote wa hizi kampuni ofisini kwangu saa 4 kamili asubuhi. Mkurugenzi njoo, Mheshimiwa mwenyekiti baraza si nitakuwa bado? Njoo, Mheshimiwa DC njoo. Ninawataka waje na maelezo kwa nini wameshindwa kutii sheria na kulipa ushuru kwa halmashauri. Tarehe 2 saa 4 kamili asubuhi. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunafanya mchezo wa kubembelezana kwenye ishu ya mapato. Wanatumia barabara zetu zilizojengwa na serikali. Wafanyakazi wao wanakaa huku wanahudumiwa na serikali. Wanapata maji, miundombinu yote ya serikali. Umeme serikali imepeleka. Tumewaeleza sheria inaeleza nini kuhusiana na swala la mapato. Lakini mpaka leo hawajalipa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ninawataka wakurugenzi wote, tena sio wawakilishi, Unilever, kampuni ya Kisigo, kampuni ya MTC, Jumanne Mungu akijalia saa 4 kamili asubuhi ofisini kwangu, waje na maelezo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ya kwa nini wameshindwa kutekeleza sheria. RPC Bwire, tuwepo kwenye kikao kile. Mwambie na mtu atakukuru awepo. Kwa hiyo ndugu zanguni, hili ndio jambo nitaka kulisisitiza. Sasa naona wenzetu wanafanya mchezo, wanafanya mzaha. Hatuwezi kuendesha nchi kwa kufanya mzaha. Leo wananchi wana maboma yanatakiwa kupauliwa, wana shule, madarasa yanatakiwa kujengwa, mkurugenzi ana kero kule, wananchi wana matatizo mbalimbali, ofisi za kata hazijajengwa, watu wanataka huduma. Kwa madiwani kuna vilio, maabara bado hazijakamilika kule. And then we've been so kind enough kwamba hili deni la nyuma tukae tulijadili taratibu. Sasa hata ile ya kwa mujibu wa sheria hamjalipa. Mimi sichezewi. Na wataka Jumatatu kila mtu aje na maelezo. Mbivu na mbichi zitajulikana Jumanne ofisini kwangu saa 4 kamili. Nyinyi kama mnataka kucheza na mchezo huu, na nimeona hapa kuna barua nyingi zimefanyika, mawasiliano mengi. Tarehe 30 mwezi wa 3 mkurugenzi tumemwandikia kuhusiana na kazi iliyofanywa na tume, kitu gani anatakiwa kufanya. Barua ameandikiwa kutoka kwa rasi. Tarehe 24 mwezi wa 3, siku 12 baada ya lile jambo, Unilever wameandikiwa. Tarehe 24 mwezi wa 3, kampuni nyingine imeandikiwa, wanataka nakala ya tume, yani tume niliyoiunda mimi, nakala niwape wao, nyaraka ya serikali, wakapewa ufafanuzi. Tarehe 29 mwezi wa 4, mkurugenzi tumemfafanulia tena.
Tarehe 29 mwezi wa 4, Managing Director wa Unilever kaandikiwa barua ya kupewa ufafanuzi wa nini cha kufanya, mpaka leo hawajalipa. Sasa mimi nataka niwahakikishie, mimi ni mtu wa vita, na vita yangu kuhusu mapato huwa sipotezi, na hakuna atakayewaokoa kwenye vita hii. Yes, tunataka viwanda vifanye kazi. Tunajua mmeajiri watu wetu, tunajua ni wajibu wetu kulea viwanda, lakini sio kwa utaratibu huu wa miezi miwili hamtaki kutekeleza utaratibu tuliokubaliana. Kwa hiyo tukutane siku ya Jumanne. Mkurugenzi, njoo niambie wamelipa kiasi gani na ngapi bado wanatakiwa kulipa. Tukutane siku ya Jumanne ndani ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Tutaelewa pale kwamba nini kinachokwenda kutokea.